Al Kheri Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Mheshimiwa ndugu yangu Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndio mgeni wetu kwa niaba ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, nimeumwa sikio na wataalamu wa itifaki, kwa kuwa muda umebaki kidogo sana, turidhie wote kwamba ninawatambua viongozi wa serikali mbalimbali waliokuja, mashehe, viongozi wa taasisi, wakina mama wote ambao wamehudhuria na wageni wote waalikwa wa hadhara hii. Kwa sababu ya kufidia muda, wakati wa sala sasa unakaribia, na haja yangu kubwa, na ndio haja yetu sisi sote hapa, ni kumpa mgeni wetu nafasi kubwa ya kuzungumza. Kwa hiyo niliyopanga kuyazungumza niyaondoshe, niweke machache tu. La kwanza, mama yetu Mama Aisha Sururu pamoja na wajumbe wa taasisi yake Mama Aisha Sururu Foundation, Mwenyezi Mungu ampetisho zaidi na amhifadhi na amuondoshee mabalaa na makero yaliyomzunguka ili aweze kufanya kazi hii kama alivyokishaifanya kwa miaka 20 iliyopita. Mama Aisha Sururu, mama yangu, kazi kubwa sana unafanya, na kazi hii imekunyanyua sana. Lakini utakumbuka kwamba na mimi ni mmoja katika watu ambao nimeshiriki katika kufanya Mama Aisha Sururu leo iwe ni mwanamke pekee katika Tanzania na karibu Afrika Mashariki ambayo unafanya kazi hii kubwa. Utakumbuka kwamba mimi nilikuja kukushawishi kwamba sasa ingia kwenye dini ufanye kazi ya dini. Nikapendekeza wewe mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama, na nikamshawishi mufti wa wakati ule Sheikh Isa Shaabani Simba, ghafarallahu lahu wa rahima, na ukakubali bila kigegezi, ukaifanya kazi vizuri sana. Na sasa umekuwa unasimamia mashindano haya, na kuombea Mwenyezi Mungu akujalie uendelee katika kufanya kazi hii, na Mwenyezi Mungu atakunyanyua zaidi na atawanyanyua kina mama wote waliohudhuria hawa daraja zao za juu. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, kwa niaba ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo kubwa kabisa kwa watu sio lile jambo lililofanywa. Jambo kubwa ni kuthamini yule aliyefanya. Mashindano haya ambayo yamesimamiwa na mama yetu Mama Aisha Sururu, tukaja tukayashuhudia. Huku kushuhudia wala sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni huyu Mama Aisha Sururu kuweza kusimamia kama mwanamke jambo kubwa kama hili, na likasimama likapendeza na linaonekana duniani kote leo. Sisi natakiwa tuthamini kwamba huyu mama anafanya kazi kubwa. Tuithamini kazi yake na tumthamini mwenyewe, kwa sababu tuna tabia sisi ya kutowathamini watu wenye tunu au wenye bahati na wenye mauhiba, kipaji cha kuweza kufanya jambo. Wanatufanyia sisi mambo ya kheri, alafu hatuoni kwamba wana thamani ya namna gani. Kama Waislamu lazima tuelewe tabia hizo sio tabia za Kiislamu. Lazima tuthamini kazi ya Mama Aisha Sururu na tumthamini na yeye mwenyewe pia, na tumuunge mkono katika kazi hii Katika kila jambo, ili aweze kufanya mazuri zaidi kuliko haya, kwa sababu kazi anayoifanya ya Qur'ani, kuitukuza Qur'ani ni jambo kubwa sana. Mtu anayeitweza Qur'ani na akaidharau Qur'ani, au katika kichwa chake akaandika kwamba kuna kitu kilicho bora zaidi kuliko Qur'ani, huyu mtu anaingia katika dhambi kubwa inayoitwa kukifanya kidogo kitu ambacho Mungu amekifanya kuwa kikubwa. Hiyo ndio dhambi anayoipata mtu. Tasghiru ma'azzamahu Allah, kukifanya kidogo kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekifanya kuwa kikubwa. Sasa mama yetu Mama Aisha Sururu anafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kuthamini kazi hii, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo wetu kama ilivyotajwa hapa na kuelezwa na waliotangulia. Kwa hiyo ni haki juu ya Muislamu kuitukuza Qur'ani. Iko hadithi ndefu ya Bwana Mtume sallam, lakini kichukue kipande cha katikati katika jumla ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayahesabu kwamba ndiyo kumtukuza Mungu. Amesema ikramu dhishaibati almuslim wa hamili alquran. Hadithi ikaendelea mpaka mwisho, inatokana na Abi Musa al-Ash'ari na iliyopokewa na Abu Daud na wengineo. Asema katika jumla ya mambo ya kumtukuza Mungu, kwanza ni kuwaheshimu wazee, kuwaheshimu wazee. Na jambo hili vijana kama linaanza kutoweka toweka hivi, kiasi cha kwamba mtu anaweza kajibizana na mzee, babie, mamie, mzee wa mtaani, mzee wa mahala, kama anazungumza na mtu wa kawaida. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika jumla ya mambo ambayo anaonekana mtu anamtukuza Mungu ni kumtukuza mtu mzima. Akasema wahamilil Qur'an, na mtu ambaye ameibeba Qur'an. Leo tumeshuhudia vipaji vya ajabu vya vijana wetu, wamefanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo hawa wanatakiwa vijana tuwatukuze, tuwathamini na tuone tunawaweka katika nafasi gani. Na hapa panaingia watu wengi tu, walimu wale wanaonekana kule, mashehe tulionao, hawa wanatakiwa kutukuzwa. Hawa wanatakiwa kutukuzwa. Wana balaa kidogo mashehe na walimu, balaa la kuonekana ni watu wa kawaida, hawana maana. Hata misemo mitaani, utakuwa kama mwalimu baadaye wa Qur'ani wewe. Anaonywa mtu kwamba haendi vizuri kiasi cha kwamba anafananishwa na mwalimu wa Qur'ani. Utakuwa kama mwalimu wa Qur'ani wewe. Kuna jambo ufanalo kila ninavyokuambia hufuati. Utakuwa kama mwalimu wa Qur'ani wewe. Haya maneno ya dharau. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika mambo makubwa yanatakiwa kufanywa mtu ni kumtukuza mtu ambaye ameibeba Qur'ani, ameibeba dini. Qur'ani ili ujue ni mambo makubwa sana na ni jambo kubwa sana na linatakiwa kutukuzwa. Angalia katika vita vya Uhud, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale waliouliwa katika vita vya Uhud alikuwa akiwazika wawili wawili, lakini katika kuzika alikuwa akiwauliza wale wanaowajua wale waliokufa, je, mwamjua katika hawa watu wawili ambaye amesoma Qur'ani zaidi, amehifadhi Qur'ani zaidi? Akitokea sahaba kumwashiria kwamba ni huyu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamtanguliza katika mwana ndani kwa sababu ya kuitukuza Qur'an. Tuko wapi Waislamu leo juu ya swala la Qur'an? Mmomonyoko wa maadili uliotajwa hapa ni kwa sababu ya watu kutokuisoma Qur'ani vizuri. Lakini tukisoma Qur'ani vizuri tutaweza kushikamana na hayo yote yaliyozungumzwa. Niseme tu beti za mtu mmoja nimalize, kama nilivyosema, mengine nayaacha, muda hatuna mzuri, wakati wa sala umefika. Wa khairu ibadillah alladhina yurauna ash-shamsa wal-qamar wal-adhilla lidhikrillah. Lazima tuchunge swala hapa. Anasema msemaji, akrim biqaumin akramul qur'ana wahabu lahu al-arwaha wal abdana qaumun qad ikhtara al-ilahu qulubahum litasira min gharsi al-huda bustana zuri'at hurufu an-nuri baina shifahihim fatadawwa'at miskan yafidhu bayana rafa'u kitaba Allahi fawqa ru'usihim liyakuna nuran fi dhalami fakana subhana man wahaba al-ujura li ahliha wa hada al-quluba wa 'allama al-insana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa natoa Beti hizi kwa ajili ya kuwatia mahaba na mapenzi mashekhe ili waweze kuisimamia Qur'ani vizuri. Na sasa nichukue nafasi ya kukaribisha ili uje uzungumze na hadhira hii kwa niaba ya mama yetu mpenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu awahifadhi nyinyi nyote na serikali yenu pamoja na wasaidizi wenu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.